ITV ikiwa katika eneo la tukio ilishuhudia kampuni ya ulinzi ya Night Support ikiwasili na kukaa nje ya geti la hoteli hiyo, huku walinzi wa KK Security wakishikilia msimamo wa kutoa ruhusu kuingia ndani, huku baadhi ya watu waliodai kuwa karibu na ujumbe huo kutoka Libya wakieleza kwa masharti ya kutopigwa picha na kutaja majina yao kuwa ni mkakati wa kuteka au kurejesha mali zilizomilikiwa na utawala wa nchi ya Libya ulioangushwa mwishoni mwa mwaka jana. Akizungumzia hali hiyo, meneja operation wa kampuni ya Night Support amesema pamoja na kuingia mkataba wa ulinzi na ujumbe huo kutoka Libya, ameeleza kubaini kuwepo kwa mgogoro wa kisheria na hivyo kulazimika kurudisha walinzi wake hadi pande zote mbili zitakapofikia mwafaka.
Sisi tumepata instructions kwamba tunapokea lindo hiki, na leo asubuhi tuje hapa tuipokee hii lindo kutoka KK. Mwanzo kabisa hii lindo imekuwa ya wa kwetu, alafu wamekodisha KK waendelee. Sasa hivi wametuita sisi, tumefika hapa. Nimeongea na Chief Operations Mohamed wa KK, amenieleza kwamba ipo utata hapa kidogo, na mimi kama nimeona mambo ipo kwenye mambo ya kisheria hapa, siwezi nije nichukue lindo kwa nguvu.
Hata hivyo, msemaji na mshauri wa kampuni ya ujenzi ya Hainan Bwana Saleh Dola amesema kimsingi kampuni yake iliingia mkataba wa ujenzi na Bahari Beach Hotels Limited kwa makubaliano ya malipo kutoka nchini Libya, na baadaye nchi hiyo kuingia katika mgogoro baina yake na uraia wake uliopelekea kifo cha Rais hayati Muammar Gaddafi na mawasiliano ya malipo kusimama hadi sasa, ambapo kundi lingine tofauti na kampuni ya uwekezaji ya Libya linapojitokeza kutaka kuiteka hoteli hiyo bila ya hata malipo yao ya ukarabati uliomalizika kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa.
Na kama mnavyofahamu kwamba huko Libya kulitokea matatizo, na baada ya hapo wakaleta, maana toka kipindi hicho cha matatizo, kusema kweli mawasiliano yamekuwa sio mazuri sana, lakini hivi karibuni wameleta group mbalimbali kuja kuangalia hali halisi ilivyo ya hapa na namna ya kumalizana mkataba na hawa wahusika.
Ni mgogoro wa umiliki wa hoteli hii ya Bahari Beach inayodaiwa kumilikiwa na kampuni ya Libya ya uwekezaji barani Afrika, lakini linajitokeza kundi lingine linalodai kwamba ni mmiliki wake. Nikiripoti kutoka katika hoteli hii ya Bahari Beach jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.